Unanijua. Nakupiga mgongoni.
Unaona sasa ujinga wako. Mimi nilikwambia usiseme, unisikiliza. Angalia sasa mpaka tunafukuzwa shule yote. Ah.
Wewe usinilaumu mimi. Kwani nilikuwa peke yangu? Alafu hivi kina Hussein wako wapi? Hao ndio watakuwa wamesema.
Kijito kidanganyacho, kijito kidanganyacho, kijito kidanganyacho, dunia kijito duniani, kijito kidanganyacho watu, kijito kidanganyacho, kijito, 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 kijito kidanganyacho, kijito kidanganyacho,
Odi. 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 Odi.
Mama.
kijito
Mama. Mama amefanyaje?
Mama.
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 Tunafanyaje rafiki yangu?
Tumpeleke hospitali tu mama.
Umefanya nini mama? Hujamfanya kitu chochote lakini. Mama, mmekuja kufanya nini hapa?
Nafuu tu umewahi umekufika hapa, tumemkuta amelala mama yako.
Mama. Mama.
Umeona sasa?
Mama. Nyie. Mmefanya nini mama wangu?
Sasa hujamfanya chochote mama yako.
Mama.
Haina haja ya kubishana.
Mama, naambieni hivi. Yaani kama mmemwambia chochote mama yangu sitowasamehe. Sitowasamehe naambieni.
Sasa hujamfanya chochote mama yako.
Mama, saidieni jamani, saidieni.
kijito.
Alikwambia uje hapa na nilikwambiaje
Wewe ulisi sitopajua. Mimi nakupenda epi. Ndio maana nimekuja hapa. Siku ile nimekwambia nitie namba yako basi ili mimi nikutafute, alafu umenikazia. Ndio nini sasa mchumba?
wewe? Una matatizo tena makubwa. Nishakwambia sitaki. Una force lakini kuja hapa.
Kukupenda mimi ni matatizo? Epi.
Yaani kwa hiyo umeamua kutaka kuniharibia kazi, si ndio?
Kazi gani epi? Mwenyewe na wanangu wana mijumba kama hiyo, mimi na wabosi afu usinione hivi. Mimi sio yule wabushi, mimi sasa hivi nishakuwa doni hapa mtaani. Mimi namba nakwambia. Kwa hiyo nisikilize. Mimi hiyo kazi mimi hata ukiharibu hapa mimi nitakupeleka sehemu nyingine utafanya kazi afu poa. Si wanielewa hapo?
Hey. Yaani ukitaka kuharibu kila kitu njoo hapa. Yaani nakuomba tafadhali usije. Mpaka endapo nitakwambia mimi uje. Sawa?
Baridi pia mimi namba huko. Mbona unajinunisha sasa? Oh.
Unaweza ukaenda sasa.
Baridi. Mimi sitotia mguu hapa. Ila nakupa masharti na mimi. Ukisikia simu yangu muda wowote, iwe usiku wa manane, iwe asubuhi saa 12, mimi nahitaji upokee. Na nitakapokuambia popote pale, oya mchumba timba sasa hivi.
Nahitaji utimbe. Umenielewa?
Sasa nimekuelewa, unaweza ukaenda.
Au vipi? Alafu usijinunishe basi hivyo mchumba.
Nenda.
Kwani unijui? Hebu tabasamu kidogo basi.
Unaweza ukaenda.
Karibu.
Samahani kwa kukusumbua bosi. Kuna document za wizara ya ardhi nahitaji.
Kazi lako paja na umeshamaliza.
Ya, nimemaliza.
Naomba niache huko. Ipime kikae kulia huko kwa urahisi mtu kuweza kufungua. Na hivyo kwa shida. Nenda kazibadilisha. Kamaliza hapo leta hapa mezani.
Samahani kwa kukusumbua.
Hamna shida, tokea.
Angela, pole pole sana mama, tunamhudumia, atakaa sawa, ataendelea vizuri, sawa. Unachotakiwa inabidi uende ukamwandalia chakula pamoja na matunda umletee, sawa. Mwache kwanza apumzike, sawa.
Sawa.
Pole sana. Yeah.
Wewe mwanamke, imekuwaje tena ofisini bila taarifa wala utaratibu?
Taratibu wenu mzuri. Nimepata pesa ya matumizi ya mtoto.
Sareki, matumizi ya mtoto mpaka ofisini wakati simu unayo. Kwa nini usipige simu kwanza utumio?
Simu zangu nakupigia upokee. Ndio maana nimekuja hadi hapa.
Sasa kutopokea simu siku nani? Sasa hivi unaweza kutoka uko busy. Hujapokelewa simu, tuma message basi angalau. Sasa unakuja tu kula fujo zote hizi kisa hichi ni matumizi ya mtoto.
Okay, nachohitaji matumizi ya mtoto.
Kijito.
Naomba nenda katoe hela. Naomba hiyo kadi irudie ofisini.
Sawa. Ila baba, usipojitahidi kufungua akaunti ya mtoto, hapo utaona kila kitu.
Okay, nenda. Kwa sababu njoo ofisini. Njoo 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 haraka. Wewe imekuwaje umemruhusu mwanamke kupita ofisini hapa bila taarifa?
Lakini yule mwanamke alikuwa kali sana, maana nimeshindwa kumzuia. Ila samahani, haitojirudia tena.
Take care. Naomba sitaki hili jambo lijirudie. Nenda.
Dunia, dunia, matajiri wanaona mali zao ni muhimu kuliko utu, kuliko utu.
Ah.
Wanalinganisha utu na mali, wanafananisha utu na mali, wanaacha utu, wanaheshimu mali.
Mwambie nini mama wangu na mmefuata nini nyumbani kwetu?
Angela, hatujamwambia mama chochote na wala hatujapata nafasi ya kuzungumza naye. Sisi lengo letu tumekuja nyumbani ilikuwa ni wewe, lakini kwa bahati mbaya tumekukosa na tukamkuta mama ameanguka chini na miguu mingi.
Sawa, nataka kujua nyumbani kwetu mmefuata nini?
Angela, shida yetu sio mama, sisi shida yetu ni wewe, na hatukuwa na mahali pengine pa kukupata, ndio maana tuko hapa kwa ajili yako kwa ajili ya dharura.
Kama kuna taarifa zozote za shule mmetumwa mje kumwambia mama yangu, nipeni mimi hizo taarifa, mimi nitamfikishia. Lakini kwa sasa hivi hali yake mamangu si nzuri kabisa. Sasa siwezi kukubali nyinyi mkamwambia chochote kuhusu mimi. Kama kuna taarifa zozote ambazo mmepewa, nipeni mimi nitamfikishia.
Tafadhali naomba unisikilize basi. Sisi hatujatuma na mtu. Sisi tuko hapa kwa ajili yako.
Sasa nakwambia hivi, nisikilize kwa makini. Nikija kugundua mmemwambia mamangu kitu chochote kuhusu mimi, yani sitowasamehe nawaambia.
Sio kuhusu mtu, naomba unisikilize basi na kunielewa. Wewe ndio unisikilize kama ni mimi.
Habari zenu? Nimeomba mmesema muda mrefu hapa, kuna shida gani?
Nimeamua kukupigia simu nikutane na wewe. Nataka nijue unataka nini.
Nakusumbua au vipi? Kwa mimi pia nakusumbua.
Maana unanisumbua mimi kila siku kazini kwangu. Mbona unanifanyia hivyo? Nataka nijue.
Hebu niangalie usoni unavyoongea. Mimi nakusumbua hivi? Niangalie, mimi nakusumbua. Moyo wako unakusuta. Mimi sikusumbui. Mimi mumeo unajua. Mimi hadi kuja pale, mimi sio chizi. Kwani sijafuata watu wengine? Au unahisi mimi hapa Dar es Salaam sijaona mademu kibao? Kwa nini wewe? Epi mimi nakupenda. Afu mimi msela mwenzio. Mimi kunya popote na kunya yani. Umeona pale getini pale? Yaani nilipogonga pale, bahati yako umetoka wewe. Ndio angetoka sijui bosi wako sijui nani. Mimi ningemwambia oya, kuna chula wangu humo ndani, hebu nisitulie.
We, mimi sio chura yako. Hilo neno la chura mimi silitaki, tafadhali. Naomba usianze kunikoroga sasa hivi.
Basi mama, ningeambia kuna mchumba wangu yuko ndani mkorogo.
Hivi sijui una matatizo gani?
Mchumba, mimi nakupenda unajua hiyo. Alafu mimi sihitaji tugombane hivi hivi. Kwanza janga liko mzuri. Kama malaika sio malaika. Mimi kila nikuangalia nachanganyikiwa. Kwanza hapa kuja tu nimeenjoy kinoma mchumba vipi lakini.
Sasa sikiliza nikwambie. Kama unahitaji mahusiano yetu yaendelee, tafadhali nakuomba usije kule geti. Kuja kugonga geti au kuja kwenye kazi yangu, sitaki. Kama unataka tukutane, basi unipigie simu tukutanie huko, sio pale. Nakuomba tena tafadhali, heshimu kazi yangu.
Kwa umekuja kunitisha au vipi? Nisikilize hivi. Mimi nakupenda. Na hilo tu nahitaji. Nakupenda tena nakupenda kweli yani.
Mimi sitaki kusikia hizo stori zako, maana nishakuzoea, maana una stori nyingi wewe. Mimi ndio nishakwambia habari ndio hiyo. Kama ungetaka mahusiano yetu yaendelee yanyooke, basi pale naomba kuone kama kituo cha polisi.
Baridi lakini si umenikubalia turudie.
Ndio.
Wow. Unajua nini eti? Mimi ndo nakupendaga wewe mchumba. Sema basi tu unanifanyaga hivyo. Alafu mimi ndo furaha yangu, mwenyewe unaelewa. Ukitoa bangi, ukitoa nini, wewe ndo unafuata yani nani.
Na matatizo.
Wewe ndo kila kitu.
Sikiza nikwambie, wacha mimi niwahi, maana nimewacha mabosi zangu. Sio nikawasionekana nikawa tatizo bure.
Wewe nenda tu mchumba, mimi hapo wenyewe saizi. Hapo mbona sherehe, hapo utaenjoy mchumba.
Kwa hiyo
Au vipi? Piga hata busu basi mchumba. Sasa mimi najua hivyo unanipenda. Na sitokata tamaa kwako.
Mimi msela sawa, lakini sio kwenye mapenzi yako. Na naamini tu ipo siku utakuwa wangu. Huu mji hauwezi kutenganisha. Alafu mimi namba nitakupata kwa vyovyote yani. Sio kwa usela, sio kwa uhuni, sio kiugaigai. Huwezi kunitoka mikononi mwangu.
Angel, kuna nini kinaendelea hapa?
Ni mama amepata matatizo, tumemkimbizia hospitalini.
Amekutana nini?
Mimi mwenyewe nimefika nyumbani nimekutana na Francine na mama ndio hali yake sio nzuri na kuelekea hospitali.
Na mfuata nini hapa?
Amenisindikiza mimi kumleta mama.
Na nyinyi ondokeni nyumbani.
Sijui nini niseme juu ya dunia, maana vitu vingi mfano tavitolea, majina mengi nitaitia.
Vipi ile swali ulimwambia mama? Sawa, basi tusubiri andiko hospitali.
Dunia, wanawake wao na kuzaa ni wajibu wao, kulea baba yoyote mwenye pesa, yani pesa ni chanzo cha kuwatesa watoto. Dunia, dunia.
Unaonekana kama vile hauko sawa. Sababu si kawaida yako. Na umeagiza chakula na unaathiriki, alafu mara nyingi una mawazo. Na shida gani rafiki yangu?
Wanalinganisha utu na mali, wanafananisha utu na mali, wanaacha.
Wewe unavyofikiria kwa umri huu niliokuwa nao mimi, nakosaje cha kuwaza?
Bila shaka unasusa.
Natamani japokuwa kidogo tu Mwenyezi Mungu ajaribu kusimamisha muda wake na kurudisha siku nyuma, ili nilipe madhambi ambayo nimeyatenda na madhambi ambayo yananisibu katika akili yangu na yakosea majibu.
Lakini bosi, maisha ya ujana ya maisha ni ngumu mno kwa kipindi hiki kuweza kuzungumzia mambo yote. Nini usiwaze mambo mengine kwa sasa hivi aliyopo, angalau jaribu kuangalia mazingira mengine.
Cha kwanza kabisa, ukiwa na mimi sehemu kama hii, tofauti na ofisini, usiniite bosi.
Na mahusiano gani na mgonjwa?
Mimi ni mwalimu wake na Angela, pia nafahamiana na mzazi wa Angela.
Kuna labda baba au ndugu yote mkubwa?
Ni kweli, kwa kuwa nyumbani naishi mimi na mama yangu. Sijawahi kumuona baba wala sijawahi kumuona ndugu yeyote wa
Ah, samahani, naona swali kidogo limeleta mkanganyiko, lakini miongoni mwa hao niliowaulizia ndo alipaswa kuchukua ya majibu.
Daktari, tuambie kulikuwa na tatizo gani? Sababu mimi naishi na mama yangu.
Okay, sawa. Mama yako ameathiriwa sana katika mfumo wa tumbo. Hali hii imepelekea mpaka apate ugonjwa wa kansa.
Frank, jifunze hili ambalo nilikuambia hapa, ili ufanikiwe katika maisha yako lazima ukumbuke umepitia wapi na umetokea wapi, ndio utaweza kufocus kwenye akili yako na kufanya vitu vilivyokuwa bora.
Ila bila kukumbuka wapi ambapo umetoka na nini ambacho ulichofanya, utaendelea kufanya ujinga tu katika maisha yako. Nina dhambi ambayo imenikaa hapa kwenye moyo wangu.
Wanadhurumu haki ya mzazi wa kiume kwa kujali pesa, mwonekano, umaarufu, kuhamisha haki ya uzazi kwa mwanaume mwenye pesa, familia kuwachana watoto
Lengo la kukuleta hapa unishauri kama rafiki, kama ndugu, kama ni mtu wangu wa karibu.
Naomba sasa turudi kwenye tuna la hoja.
wao nani wa kuoa bila ya kujua watoto nao wana haki, wana
Unieleze shida gani hapo?
Frenki, nina mzigo mkubwa sana wa dhambi ambao nimeubeba.
moyo wa kupenda hata kwa masikini na kusababisha majuto yasiyofutika kwenye maisha ya watoto yao ya baadaye.
Baada ya miaka kadhaa nyuma kupita,
Masikini naye anategemea elimu, bado elimu isimsaidie kisa umasikini wake.
familia yangu ilikuwa inanipenda sana. Nadhani wewe unafahamu kwamba familia yangu mimi ni watu ambao walikuwa ni matajiri na wamenifanya mpaka mimi sasa hivi kuwa tajiri. Ila utajiri na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Nilitokea kumpenda msichana ambaye maisha yao ilikuwa ni duni sana, ila alibeba moyo wangu na alikuwa anatembea nao. Familia yangu ikajaribu kunitenganisha naye mbali, kwa sababu wakawa hawapendi mahusiano yetu. Na mbaya zaidi kinachonisuta Frenki, yule msichana mimi nimeondoka akiwa mjamzito. Mpaka sasa hivi sifahamu kwamba alijifungua mtoto wa kike au mtoto wa kiume. Sifahamu. Natamani kujua hili.
Nataka kumwelewa. Lakini ndugu yangu, kwa dunia hii ya sasa hivi, miaka zaidi ya 18 kumtafuta mwanamke ambaye hujui sasa hivi atakuwa katika hali gani, hujui amebadilikaje, hujui ana umbo gani. Huenda ukampata kweli, lakini ukimpata anaweza asifanane na yule ambaye unamfikiria sasa hivi.
Frenki, hata awe vipi, hata kama akiwa malaya anajiuza kwenye madangulo, hata kama akiwa muuza baa, nimeridhika naye. Vyovyote atavyokuwa, vyovyote vile, mimi kwangu ni sawa Frenki, ila nahitaji uwepo wake tu.
Pia vile vile hii hali imepelekea mpaka apate ugonjwa wa kifua kikuu.
Yeah. Ooh, yeah. Ooh.
Kwa hiyo inahitaji atulie, apate muda wa kutosha, asiwe anatembea umbali mrefu. Kwa kiufupi, yani awe ana relax. Sawa. Niombe kitu kimoja, mtoke hapo nje, ili mradi taratibu ziendelee, ili mpate kuruhusiwa mwenyewe.
Sawa, nashukuru.
Nahitaji ushirikiano wako daktari.
Nini niseme juu ya dunia, maana vitu vingi mfano tavitolea, majina mengi ntaitia dunia. Bado sijui kama yatatoshea, ila acha tu niweze kuiongelea dunia. Dunia, wanawake wao na kuzaa ni wajibu wao, kulea baba yoyote mwenye pesa, yani pesa ni chanzo cha kuwatesa watoto.
Nataka kuelewa, naelewa namna ambavyo ndani yako kuna kitu ambacho unatamani kitokee, lakini kwa nini usingeanzia mahali ambapo alikuwa anaishi labda mwanzoni? Huenda kuna ndugu jamaa na marafiki wanamfahamu. Inaweza ikawa njia rahisi zaidi ya kuweza kumpata kuliko kuumiza kichwa tu peke yako.
Thank you. Nimegundua kitu katika maisha, pesa sio kila kitu. Nadhani unafahamu fika mimi jinsi gani nilivyokuwa na pesa. Nina uwezo wa kufanya lolote kwenye hii dunia, ila kwenye hili nimeshindwa Frank. Nilijaribu kupita ngazi zote hizo ambazo wewe unazizungumza, ila nimeshindwa kufanikiwa lolote lile, mpaka nakufikishia wewe huu ujumbe Frank, ili ujue nini unanishauri na nini ambacho naweza kufanya kupitia mawazo yako. Ina maana mawazo yangu, pesa zangu zimeshafeli.
Inavyoonekana kuna kahistoria kidogo ambako kametokea kati yako na huyu mwanamke. Inaweza isiwe busara mimi kuzungumza, labda unaweza ukanihadithia labda ilitokea nini mpaka mkafikia hii stage.
Sorry. Hello. Sawa. Sawa, tunakuja. Tunakuja. Thank you. Hebu naomba hii story iendelee siku nyingine. Tunahitajika ofisini sasa. Heshimu muda wa kazi.
Dunia kama kijito kidanganyacho watu, ukiingia ni ngumu, ni ngumu. Oh. Kijito kidanganyacho, kijito kidanganyacho, kijito kidanganyacho, dunia kijito duniani kijito kidanganyacho watu, kijito kidanganyacho, kijito, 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 kijito kidanganyacho, kijito kidanganyacho, kijito kidanganyacho, dunia kijito kidanganyacho, kijito. Wanadhulumu haki ya mzazi wa kiume kwa kujali.